Kazini yangu, kumnyima mume wako tendo eti kwa sababu una hasira sio adhabu, hujamuadhibu. Badala yake unajidhuru wewe, mdogo wangu ama mkubwa wangu, ndugu yangu, kwa mambo matatu. Unajidhuru kwa mambo mangapi? Matatu. Neno la kwanza, kadri unavyomnyima mume wako ndo kadri anavyokinai na wewe. Hiyo ndo reality. Anakinai. Wanaume wengi wanaokuwa na hamu ya kuwa na wanawake nje ama hata kuongeza mabibi kwa sababu wananyimwa. Unampush kando, anakinai na wewe. Na sababu ya pili ama kosa la pili, madhara ya pili unayojiletea we mwenyewe, unajitafsiri vibaya. Yaani akili yako inakwambia kwamba mume wangu anahitaji hichi kitendo peke yake kwangu mimi. Habibti, huyu mtu anaweza kupata wakati wowote au utakao yeye. Kwako amehalalisha. Irrespect hiyo. Ya tatu and finally, sitasema unapata madhambi kwa sababu ya hasira. Of course umeruhusika kama hauna mood, una hasira, mume atakana kusubiria. Lakini akizini je?